Wametakiwa kuzingatia nidhamu ili kufikia malengo yao ya kimaisha. Wataalamu na washauri kutoka mji wa Nyahururu, kaunti ya Laikipia, wamewataka wanafunzi kuacha kutumia dawa za kulevya kwa sababu zinaathiri maisha yao. Wakati huo huo, wamewataka wajishughulishe na shughuli za kukuza talanta zao kupitia michezo.
We have talked to our students a lot about discipline, about self-awareness, about taking care of themselves, especially now the girl child, that they should know how to take care and run away from getting pregnancy. Talk to the boys about not using drugs and not also and being good boys, disciplined boys, so that their future can be good and also so that they can perform well. And I appreciate them so much because every time we receive visitors, our students are normally very, very happy and they are very appreciative. We also appreciate whatever they have given us, the sanitary towels and the soap for the boys. And our students, on behalf of our students, I'm saying thank you very much. It is actually going to encourage our students so much. Even the talk that they have given to our students, I can say that we appreciate so much.
Of Africa Foundation tumekuwa tukienda kwa shule mbalimbali huku nchini na leo tuko Ndururi Secondary kwenye wanafunzi wameweza kufaidika na njia mbalimbali. Leo tulikuwa tunawaongelesha yenye tunaitanga mentorship program. Tulikuwa tunawaongelesha kuhusu usafi, kuhusu mambo na discipline na kuhusu academics. Ndio tumeweza kuwaongelesha ili waweze kuendelea vile ifaavyo. Okay, nafasi hii ya Daughter of Africa yenye inapatia wanafunzi unapata wanafunzi wameweza kupatana na changamoto mingi sana kama hayo madawa ya kulevya, wengine wasichana kupata mimba mapema. So unapata tukiwaongelesha wanafaidika sana juu wanaweza kuenda na njia zifaavyo. Tukiwaongelesha kuhusu mienendo yao, discipline, anaweza kujieleza ni masaa gani nafaa kufanya nini, nikifanya hivi italeta madhara gani na mambo kama hayo. Alafu unapata kwa vijana na wao wakuwa hata huko nje mambo na wanapatana na mambo watu wa aina mbalimbali, so utapata wataweza kujiambia, nikiambiwa na mtu mwingine huko nje nitumie mihadarati, anajua si vizuri hata kidogo.
Nacho chama cha wamiliki wa matatu kinatarajiwa kufungua shule.